Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Angalia mwenzio, pambano letu ni raundi 6, kupigana raundi 3, kupumzika dakika 1. Dakika 3 za mchezo. Sasa pambano la raundi 6. Kikubwa tunahitaji mchezo mzuri.
Wote wawili, ikiwa ni raundi ya kwanza inakwenda kuanza, ikiwa ni pambano letu la kwanza usiku huu hapa hapa kwenye uwanja wa Majimaji, kujua nani ambaye atakuwa bingwa hii leo, kati ya kutoka kwenye blue corner ambaye ni Mohamed Omari, huyu ni bondia kutoka pale Tunduru, dhidi ya bondia kutoka kule Dar es Salaam Keko, lakini akiwakilisha JWTZ, huyu ambaye ana bukta yake ya blue hivi, huyo ndio Ezra Paul ambaye leo anaandika historia yake nyingine ya pambano lake hili ambao ni la pili.
Vipi? Nini? Gadi? Gadi gani?
Nini ambacho unakiona Aidan kabla ya kuhamia hapa kwa Dullah Mbabe?
Wa nini?
Yes, na natarajia fight nzuri, fight nzuri kwa sababu ya hiyo record ama msingi mzuri ambao tayari Ezra Paul ameupata kwenye amateur boxing.
Wa ndio tulie. Ndio maana nimwambia tulie.
Kwa hiyo tutarajie pengine kuona fight ambayo itahusisha stadi nyingi sana na kubwa za upiganaji, kwa sababu
Jioshe. Oh, kitoka utaacha. Kwani lazima?
Grace Mwakamale na Suzana Mwamahenge, nendeni ukamwita bendi mkavae gloves, mjiandae na pambano linalofuata, pambano la Super Light raundi 6 linaanza, mwamuzi akiwa ni Anthony Rutagambwa.
moja kati ya mambo ambayo mabondia huwa wananufaika endapo kama umekaa muda mwingi kwenye amateur ni zile stadi za upiganaji. Kwa hiyo tutarajie fight nzuri sana Gilbert na mwenzangu hapa Dullah Mbabe. Na huu ni mwanzo wa safari yake mpya Ezra Paul kwenye professional boxing, mara baada ya kuwa amespend muda mwingi kwenye amateur boxing.
Box.
Tayari kengele ikiwa imegonga raundi ya kwanza hiyo, Anton Ruta akisimamia kile, ukiangalia mabondia wote, ambapo Ezra Paul huyo ambaye ukimwangalia anaendelea kumfuata mpinzani wake ambaye ni Mohamed Omari kutoka pale Tunduru, anawakilisha Tunduru hapa. Angalia, angalia right, Ezra Paul anakuwa anapiga combination za haraka haraka, pengine kumshambulia zaidi, lakini vile vile Ezra vile vile Mohamed Omari anasema hapana, bado. Ezra Paul akiendelea kumshambulia body punch na combination nyingi, lakini gadi ile iko juu, pengine hazimfikii, anaendelea kurusha na counter moja ambayo amekutana nayo Ezra. Nini ambacho unaweza kusema Dula?
Unajua kwanza huyu bondia mwingine huyu bado kidogo.
Huyu ambaye Mohamed Omari
Sidhani Mohamed Omari wa Tunduru.
Sidhani kama kuna mechi ashawahi kucheza nyingi. Na vile vile mimi nasema Ezra ni bondia mkubwa.
Ezra Paul.
Ashacheza sana amacha mechi nyingi za mapambano ya kimataifa na mapambano ya nje ya mapambano ya kimataifa na mapambano ya ndani. Kwa hiyo mimi nadhani Ezra hapa atakiwa ampige tu knockout, tuendelee na pambano lingine.
Ezra Paul anaendelea kumshambulia. Ezra Paul, Ezra Paul, Ezra Paul katika combinations nyingi huko akimpiga body punch nyingi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Aidan Mlimila unamwangalia pale, goti limepigwa. Pengine labda anafanya nini hapa Mohamed Omar?
Hapa biashara imeisha. Biashara imeisha.
Nini ambacho anafanya? Biashara imeisha mapema sana.
Naam.
Biashara imeisha, na hii inakuwa ni zawadi ya kwanza kabisa kutoka kwenye kambi ya Ngome kutoka pale JWTZ. Namuona pale Mzonge na timu yake nzima ikiwa imeingia. Kama
Ukipenda mwite Mamutu.
Naam.
ukipenda namuita Mabutu.
Mamutu. Mamutu.
Mahamutu.
Mamutu, yeah.
Naam, ukiangalia Ezra Paul kuanzia kengele ya kwanza alikuwa anacheza na mguu wake wa mbele, anampelekea pressure, speed
Yes.
Limemalizika katika uwanja huu wa Maji Maji.
yake, lakini pia umahiri wake katika kulenga. Nilikuwa nikizungumza hapa. Naam.
Ezra Paul kutoka JWTZ dhidi ya Mohamed Omar kutokea Tunduru.
Na moja kwa moja tuende kwa MC wa shughuli.
Na majaji na matokeo yapo hapa kutoka kwa majaji wote watatu. Kwa hiyo ndugu bwana, mshindi kwa KO ni Ezra Paul. Grace Motemele na Suzana Mahenge mjiandae.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.